Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi chetu cha uchumi na biashara. Kama kawaida, tunajadili mambo mbalimbali kuhusu uchumi na biashara ndani na nje ya Tanzania. Tunaelimishana, tunajadili na tunakuwa na mgeni. Baadhi ya mambo tunaweza tukakubaliana, tusikubaliane, ili mradi tuwe tumeleta ujuzi katika jambo tunalojadili. Leo kama ilivyo kawaida, tunajadili mambo mengine muhimu sana ya uchumi na tunazungumzia uelewa kuhusu sarafu za kidijitali. Uelewa kuhusu sarafu za kidijitali. Tuko na mhandisi injinia ambaye amebobea katika haya mambo, ni mapya mapya, lakini yeye yuko tunasema ahead of time, yani anaishi mbele ya muda kwenye jambo hili. Mhandisi Balete.
Jina langu naitwa Engineer Kabenda Balete na ni mkurugenzi wa masoko wa kampuni ya Fimab Fintech Limited. Fimab ikimaanisha Financial Markets and Blockchain Technology. Yeah.
Sawa, nashukuru. Sio mara ya kwanza tunakuwa na wewe hapa, tumekuwa na wewe hapa, tumezungumza sana mambo ya blockchain huko, hata crypto kwa kweli tulizungumzia kwa maana ya sarafu za mtandao, lakini tangu tumezungumza ni muda.
Yeah.
Na tunasema ni muda kwa maana ya kwamba kwa maana ya soko hili lilivyo, hata wiki moja ikipita ni mambo mengi sana yamepita hapo katikati.
Yeah, kabisa. Mambo mengi sana yanapita.
Sasa sisi hapa tumezungumza miezi kadhaa, mambo mengi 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 yamekuja.
Yeah.
Na kati ya tukiri tu, kati ya kitu kilichochagiza sana tu na kipindi kama leo, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amezungumza kuhusu haya mambo na akatoa changamoto kusema kweli, ambayo tumewahi kuizungumza na sisi hapa kwa Benki Kuu kwamba isisubiri sana kwenye haya mambo, lakini bila shaka pia sio pia jambo la kuingia kichwa kichwa.
Mm. Yeah, kabisa. Mm. Mhm.
Sasa labda tuanzie hapo kwa mtazamaji ambaye labda kutusikia vipindi vilivyopita na huko atajiuliza sarafu mtandao hizi ni nini?
Mm.
Wengine wanasema fedha za moto, fedha za majini, fedha za nini?
Mm.
Tuweke sawa hilo.
Yeah, nadhani tuende moja kwa moja. Kwa nini sarafu za mtandao zipo?
Ndio.
Katika vipindi vya nyuma tulielezea kwamba aliyeanzisha mfumo huu wa fedha alikuwa anaitwa Satoshi Nakamoto. Sasa haijulikani ni mtu au ni kikundi cha watu, lakini alitoa maelezo kwenye pepa yake 2008, baadaye 2009 ikaanza kufanyiwa kazi. Kwa hiyo ndipo Bitcoin ilipozaliwa. Na mambo makubwa yaliyomsukuma Satoshi waweze kuanzisha au aweze kuanzisha huu mfumo ilikuwa ni anguko la uchumi la mwaka 2008, inasemekana lilichangia. Alitaka kuanzisha mfumo wa fedha mpya. Unajua fedha imepita kwenye revolution karibia nne, ukitoka kwenye barter trade, coin, then pesa hizi hela ya noti.
Ndio, ndio.
Sasa ukija kwenye digital, yeye akataka kuondoa third party. Third party yani mtu wa kati.
Kuondoa mtu wa kati.
Kama mimi hapa nataka nikutumie profesa pesa, basi asiwepo mtu wa kati hapa ambaye anaangalia hiyo miamala na nini, kwa sababu alikuwa anasema kwamba kupitia mtu wa kati ambao ni banking system kuna fee nyingi, lakini kuna bureaucracy nyingi. Ndio yalikuwa ni mawazo yake.
Ndio. Yeah. Kwa maana hiyo mhandisi, maana yake lengo lake kwa kweli ilikuwa ni kupunguza hizo tunasema gharama za miamala, transaction cost, kupunguza urasimu, bureaucracy, na vitu kama vile, ambapo ndio huku kwingine sasa inaanza kuleta shida.
Kwa hiyo naam. Yes. Yes. Urasimu. Yeah. Exactly.
Nafunza kuja kuzungumza baadaye kwamba sasa tusiwa control, tusiwa regulate
Sawa. Okay. Kwa hiyo yeye haya mawazo yake Satoshi alipotoa ile pepa, kwa hiyo alitaka mimi nikikutumia fedha kutoka kwangu kuja kwako profesa, basi ile pesa ije kwako kwanza haraka kwa muda mfupi.
moja kwa moja.
Kwa mfano sasa hivi Bitcoin ukituma ndani ya dakika 10 zinatakiwa ziwe zimefika, na inatakiwa iwe borderless, kwamba naweza kutuma China, Hong Kong, nitume America within 10 minutes na hela ziwe zimefika. Ukiweka kwenye banking system inachelewa. Unaweza ukachukua inaenda kwenye benki kwa ajili ya clearing na vitu kama hivyo, kuangalia hizi pesa source zake ni nini. Kwa hiyo mwisho wa siku zinachukua muda. Kwa hiyo yeye alitaka kwanza mfumo ambao ni borderless, lakini pia mfumo ambao ni trustful, yani ni trustless, you don't trust any third party, kwamba teknolojia ya blockchain sasa ndio iweze ku take care hizo clearing, transferring, validation na kila kitu. Kwa hiyo
Samahani, kabla hujaendelea hapo, kuna ukitaja blockchain kwa hapa Tanzania kuna mtu lazima tumtaje hapa.
ndio. Okay.
Profesa Matthew Luhanga ni tumekutana naye, umekutana naye, mimi ni bosi wangu kwa maana ya kwamba ni mwenyekiti wa bodi ya Chuo Kikuu Mzumbe, na amezungumzia mambo sana.
Yeah. Sure. Kabisa. Ndio.
Ameandika pepa refu sana, peji nafikiri 53, na sasa ameandika tena nyingine ndogo ndogo zaidi, na tumekuwa tukiandika based kwenye mawazo yake.
Yeah, ni kweli. Okay.
Kwa hiyo na nasema hii kwa sababu kuna mahali nasoma wanasema kama haifahamiki sana, hamna wataalamu. Wataalamu wapo, labda tu hatujatumia vizuri kuweka mambo sawa.
Wapo, yeah, kabisa. Kabisa.
Profesa Luhanga ni kati ya watu ambao kusema kweli kwa maana ya Yani sisi vijana inabidi tuwe na aibu kwamba kwa umri wake na taaluma yake ya uhandisi amekuwa mbele yetu ambao tungepaswa sisi tuwe tumesha pick up zamani sana.
Kabisa. Kabisa. Kwa hiyo huo mfumo wa blockchain ambao Professor Ruhanga actually ameandika ndio mfumo ambao una control hizi sarafu. Kwa hiyo hakuna mtu wakati, kwa hiyo gharama zinashuka. Kwa hiyo hiyo ndio kilikuwa ni chanzo cha kuzalisha mfumo wa sarafu ya fedha. Actually lengo lake alitaka mfumo wa fedha ubadilike, kuondoka kwenye watu ambao wanaweza kauchezea na uje sasa mfumo uje kwenye mikono ya watu wenyewe, kwamba watu wenyewe waamue kucontrol huo mfumo wa fedha. Na ndio maana ukiangalia Bitcoin mfumo ulivyo ni kwamba haumilikiwi na mtu yeyote wala taasisi yoyote, isipokuwa unamilikiwa na network, inamilikiwa na watu, mtandao, kila watu wanao participate pale.
Mtandao na mtandao.
Sasa huko ni ndani kidogo, lakini ni namna kwamba kompyuta ziko sehemu mbalimbali zinazo maintain huo mtandao.
Yeah. Yeah. Kwa sababu lile blockchain ilivyo ni kama mnyororo fulani, chochote utakachofanya pale tutajua nani ameingilia wapi, na sio rahisi hivyo tunasema kuingilia, eh?
Exactly. Huwezi kuingilia.
Yeah.
Ni vigumu. Ukiangalia pia kitu kilicho yes, encryption.
Kwa sababu ile encryption inaitwa.
Na ukiangalia kitu ambacho kilimsukuma pia Satoshi ni hiyo mambo ya usalama. Mfumo wa benki sasa hivi, unajua benki kuna wizi mwingi unafanyika, cyber attack ni nyingi. Lakini kwenye blockchain, Bitcoin blockchain mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye ameweza kuingilia ule mfumo na kufanya wizi wa aina yoyote wa kimtandao. Ni kwa sababu ni ngumu sana kuweza kuingilia mtandao kwa sababu taarifa ziko sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ukitaka kuingilia mfumo kuna namna ambavyo unatakiwa utumie energy nyingi sana kuweza kurudisha taarifa ambazo tayari zilishakuwa recorded. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilimsukuma Satoshi aweze kuanzisha mfumo wa fedha, na umeshasambaa sana duniani.
Sawa.
Umesambaa sana.
Ya, na tunaelewa tu maana tunavyozungumzia, unajua ni bahati sijui nzuri au mbaya, tumekuwa tukizungumza Bitcoin, lakini kusema kweli hii ni mojawapo kati ya hizi sarafu. Kuna zaidi ya sarafu 10,240 hivi, ila tuseme Bitcoin na Ethereum zimetokea tu kwamba labda ndio zimetawala, kwa maana ya Bitcoin asilimia kama 43 ya soko, Ethereum asilimia 17 hivi.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo hizo mbili zina karibu asilimia tuseme 60 ya soko, lakini kusema kweli ziko nyingi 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 tu, na kuna watu binafsi, makampuni ambao wanataka kuanzisha zao, nafikiri kina Jack Ma, kina Amazon na nini, yeah.
Kabisa. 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 Yeah, sure. Kabisa. Kwa hiyo tukirudi sasa hapa kwetu kwa kauli ya Mheshimiwa Rais kama ulivyosema, aliyotoa ombi kwa actually kama maelekezo, sio ombi, kwa maelekezo kwa BOT kwamba inawezekana Watanzania wakatutangulia serikali. Kusema ukweli, tayari Tanzania ukiangalia taarifa source ya taarifa mbalimbali, vyanzo vya taarifa mbalimbali tangu mwaka 2015 mpaka leo. Kwa mfano ukiangalia mtandao mmoja wa Local Bitcoin ambao una operate hapa kuuza na kununua hizi sarafu za kimtandao, una rekodi zaidi ya bilioni 29 tangu 2015 mpaka leo shilingi.
Kwa maana ya shilingi
Remitano nayo ambayo pia ina operate Tanzania ina rekodi zaidi ya bilioni 50.
bilioni 50 miamala ambayo imetokea.
Bilioni 50 miamala ambayo imepita.
Labda tu kutukumbusha watazamaji, mtu ambaye labda ndo kaingia sasa hivi, tunachofanya hapa ni uelewa wa masuala ya sarafu mtandao, jambo ambalo kiasi fulani linaonekana kama ni jipya hapa na tunataka sasa lieleweke vizuri kusudi hata kama nifanya maamuzi wafanya tunatoa ushauri tunasema tuwe informed, tuwe tunaelewa kinachokwenda.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia Remitano, ukiangalia loko, ni kwamba hii kitu tayari ipo.
Local Bitcoins imepitisha miamala nyingi ambao serikali haipati kodi, na watu wana actually kuna mtu anaweka mtaji fulani milioni 1, baada ya muda anapata milioni 10.
Ndio.
Hiyo capital gain serikali ingekuwa ina realize haya mambo, maana yake ni kwamba wangekuwa wanapata kodi.
Ndio.
Kuna hii mitandao miwili tunayozungumza ni miwili tu ambayo inatoa taarifa, lakini kuna exchange nyingi, kuna wallets nyingi zina operate Tanzania zaidi hata ya 20
Na wallets hapa tunazungumza digital wallets, wallet za kidigitali.
digital wallets. Yes.
Samahani hapo hapo kwenye kodi, kwa sababu ni kitu nimeandika mimi, nimeandika karatasi ambayo imechapishwa, imekuwa published, tunasema chuo kikuu cha Nairobi, kwenye inaitwa Taxation of the Fourth Industrial Revolution Technologies. Maana yake tunapataje kodi kwenye haya mateknolojia?
Good.
Na swali langu kubwa lilikuwa linaenda kwa Mr. Taxman, kwa bwana mtoza kodi, kwa bwana TRA. Haya mambo tunafahamu, tunaweza tukayacapture. Na nashukuru unalileta tena hapa mezani. Ni kama vile ulisoma karatasi yangu, lakini najua hujaisoma. Karibu.
Sijaisoma.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia pesa zinazopita ni nyingi, lakini vijana wengi wamewekeza katika maarifa juu ya hizi sarafu za kimtandao. Ni wengi wanaofanya.
Lakini wengine wanafanya bila maarifa kwa sababu serikali imekuwa kimya, kwa sababu kuna approach mbili kwa mfano za regulations. Kuna wengine wanasema ban, regulate or take no action, kataza au dhibiti au usifanye chochote.
Kwamba kataza au dhibiti au usifanye chochote. Na katika karatasi yangu nafikiri niliwahi kuandika, nafikiri kwa hapa Tanzania wakati ule wa benki kuu, gavana wa kabla ya sasa hivi, Profesa Ndulu, Mungu amweke mahali pema peponi. Nafikiri statement ilikuwa kwa lugha ya wenzetu, do it at your own peril, yani fanya kikitokea cha kutokea ni wewe.
Ni wewe.
Na nchi nyingine zilianza kwa kukataza, alafu baadaye muda ulivyokwenda zikaja zikakubali tena. Unajua eh? Tunapozungumzia sasa hivi baadhi ya nchi zimeshaifanya ni fedha inayotambulika. Ukienda hata South Africa hapa ma ATM yanaweza kukupa hizi cryptos.
Yeah. Kabisa. Na ukiangalia kwenye mtandao kwa mfano wa coin.dance unaonyesha kati ya nchi 257, nchi 132 Bitcoin au cryptocurrency ni legal,
Okay. Kwamba inaruhusiwa kisheria.
inaruhusiwa. Yeah. Almost 51%. Asilimia chache ni illegal, maana yake hawasemi chochote. Asilimia pia chache wanasema restricted, yani wanazuia.
Wewe umetumia lugha sijui ya kisheria legal, kiuchumi tunasema indifferent.
Indifferent, siko huku, good, sio baridi.
Indifferent, siko huku siko huku. Kwenye Biblia sio wa moto sio wa baridi.
Lakini pia nchi chache sana, chache mno, kama 3% ndio wanasema ni illegal. Kwa hiyo ukiangalia kati ya nchi 257, nchi 132 zinasema cryptocurrency ni legal. Maana yake sisi hatutaki kubaki nyuma, kwa sababu uelekeo wa Tanzania ni tuko kwenye illegal. Hatukatazi wala hatukubali.
Yeah, wachumi wenzangu wataelewa zaidi ile neno indifferent, lakini it's okay, ni sawa na wewe kusema legal kwamba yeah.
Yes, exactly. Yeah, japokuwa sasa kwa kweli kukaa kimya maanake watu wanafanya, serikali inapoteza, watu wengine pia wanapoteza kwa sababu wanafundishwa na watu wasiojua. Kwa mwisho wa siku uchumi wa nchi pia unahama, unatoka kwenye, kwa sababu kuna pepa moja la Reserve Bank ya Marekani, actually bunge lilitoa taarifa, Senate ilitoa taarifa kwenda kwenye Reserve Bank kwamba muangalie tusije tukajikuta uchumi wa nchi unaenda kwenye mikono ya nini?
Ndio.
Ya watu, alafu watu wakacontrol serikali. Kwa sababu ni kweli kwamba kuna uwezekano kabisa wa kuregulate activity za cryptocurrency.
Ndio.
Uwezekano upo kwa sababu serikali zimekaa kimya nyingi, lakini sasa hivi zimeamka nyingi, kama tulivyosema hiyo El Salvador imepitisha kwamba Bitcoin iwe legal tender. Nadhani hiyo utaelezea vizuri legal tender, profesa, utakuwa uko vizuri.
Yeah. Ndio. Ndio.
Wamepitisha. Ni kwa nini wamefanya hivi? Na nakwambia baada ya muda mrefu ako ka nchi katakuwa tajiri sana, kwa sababu hivi tunavyoongea mataifa mengi yanaanza kuhamia kule kwenda kutengeneza mining farms. Sasa hizo kidogo hatutaenda. Mining farm ni vituo ambavyo vinafanya zile hesabu za kuweza kumaintain mtandao.
Sawa. Sasa hapo kwa sababu kati ya maana mimi najua kwa kweli pande zote, wale ambao wanasema sawa sio sawa, kila mtu ana issue zake. Kwa mfano ambao wanasema bwana crypto ni mapema sana, hatuko tayari. Kati ya argument sidhani kama tutafika huko. Ni na nafikiri ni kwa okay, labda ni mitizamo, kwa sababu hapo tunachosema kuna upande kuruhusu, yani kutambua alafu kudhibiti. Sasa kuna wanasema bwana, kwa mfano hizi mining farms mimi najua zinatumia umeme mwingi sana, na unaonekana pengine umeme unaotumia unaweza ukawa ni mkubwa kuliko tulionao hapa nchini.
Yeah. Hata Tanzania haiwezekani.
Sasa tunachotaka hapa ni nini? Tunachotaka hapa nini?
Okay.
Tutambue, tudhibiti, tufanye vyote, iweje?
Kinachotakiwa kufanyika sasa hivi kama mlengo wa nchi zingine walichokifanya kwanza ni kutambua kwamba hizi activity Tanzania zipo tena kwa wingi. Kutokujua hakusababishi kufuta uhalisia.
Ndio.
Kwa hiyo BOT nadhani watakuwa na wao wamefanya research, wanafahamu hizi activities zipo. Sijajua kama wanajua ni kwa kiasi gani, lakini taarifa zipo. Kwa hiyo haya mambo yapo, lakini pia haya mambo sio swala la currency kama nilivyoeleza kwamba sio, tunapozungumzia cryptocurrency hatuzungumzii Bitcoin peke yake, hatuzungumzii digital currencies kama fedha, lakini tunazungumzia teknolojia nzima ya blockchain inayotumia hizi token kusolve matatizo mbalimbali kwenye nchi.
Ndio. Ndio.
Kuna suluhu nyingi sana ambazo zinasaidiwa na teknolojia ya blockchain kwa kutumia digital currency.
Yeah, kuna rafiki yetu hata Kuna wengine kwa mfano kuverify vyeti, uhalisia wa dokumenti fulani, na nakumbuka na huo ni mjadala unajitegemea, usije ukatangaza biashara yako wakati hujalipa hapa.
Unakumbuka nilikuonyesha hiyo teknolojia? Yes, nilikuonyesha hiyo teknolojia. Exactly. Yeah, kwa hiyo unakuta tayari kuna solution. Kwa mfano kama tulivyozungumza kwamba vyeti feki, hayati rais wetu aliyetutoka, unakumbuka alikuwa anazungumzia swala la watu ambao wana vyeti feki. Ni kwa sababu njia ya kuverify au ya kuverify ni kuvithibitisha kwamba hiki ni halali au sio halali.
Kuvithibitisha tuseme.
Kinamlazimu mtu arudi chuo angalie zile security feature alizoziweka. Lakini ukitumia teknolojia ya blockchain, mtu anafanya mwenyewe. Yaani yule kama mimi ni mwenye kampuni nataka kuthibitisha kwamba huyu kweli alisoma chuo kikuu cha Mzumbe, ninaingia tu kwenye poto ya Mzumbe, ninakilisha kile cheti.
Ndio. Ndio.
Blockchain ambayo mtu hawezi kuibadilisha inaniletea taarifa kwamba huyu kweli alisoma. Kwa hiyo je, tukiua innovation ya digital currency, tunaua na matumizi haya na hizo suluhu ambazo zinaletwa na blockchain.
Ndio.
Kwa hiyo sio swala tu la digital currency, nilikuwa naelezea kuhusu NFTs, non fungible tokens.
Uganda hapo tayari zipo.
Uganda tayari wanataka kuanzisha kwamba mtu anaweza akamiliki asset kwa kumiliki idadi ya token kadhaa, na mimi nikitaka kumuuzia mtu tuna exchange tu hizo token na naweza tunabadilishana tu.
Ndio. Tunabadilishana, ya?
Kwa hiyo lakini pia hizi NFTs zinatumika pia katika watu wanaokodisha vitu mtandaoni, zinatumika. Sasa ukizuia cryptocurrency unazuia innovations ambazo ziko around hiyo blockchain technology, ubunifu.
Yeah, kwa maana ya ubunifu. Sasa engineer Kabende Baleta, tunazungumzia hili swala la udhibiti kwa sababu mwanzo tumesema je, yani mjadala ni nini?
Yes. Yeah. Yeah.
Mjadala je, kwa mfano Benki ya Tanzania, Benki Kuu idhibiti au isidhibiti, itambue au isitambue? Na mimi nikawa nimesema hivi, kwenye huu udhibiti tu kuna hata kama ni kudhibiti, tungetaka tunaita smart regulation, udhibiti ambao hautaua ubunifu.
Yes.
Mbunifu, mimi nafundisha somo la innovation inaitwa mambo mengine na ubunifu ndani. Na kati ya tunachosema ukicontrol sana hata nyumbani kwa kweli, mtoto usiende hapo, usicheze, mwache mtoto awe mtundu, aanguke kidogo, aanguke kidogo, ndio anajifunza. Hivyo hivyo katika biashara.
Katika zile dhana tatu tulizozungumza za haya mambo ya mtandao, ukiangalia South Africa wamejaribu kuelezea, kwa sababu South Africa Treasury imepeleka andiko bungeni kuitaka bunge litunge sheria za kuweza kuregulate activities za digital currency. Kwa sababu gani? Walizungumzia kwamba kuna option ya kupiga marufuku, kuna option ya kuzuia, I mean ya Kiswahili kidogo ni kinakuwa kigumu.
Sema Kiingereza afu nitakutafsiria.
Kuna kuban, sawa, kuna kurestrict na kuregulate, sawa.
Zuia. Kama yeah, ndio.
Kwa hiyo wakasema tukizuia ni too late, kwa sababu tayari hizi shughuli zinaendelea, lakini pia ukizuia teknolojia yenyewe ni anonymous, yani watu wanaweza kafanya bila kujulikana.
Ipo. Ndio.
Kwa hiyo ukizuia hakuna kitu unafanya, unapoteza muda wako. Otherwise utakachotokea ni wewe unaenda kuumiza raia wako, wale ambao utawabahatisha kwa kutumia labda intelligence yako kwenye nchi yako. Ukija swala la kuruhusu sasa, wakasema huu ni wakati wa kuruhusu kuregulate, lakini kuregulate hakuindozi, yani hakumaanishi kwamba tumeruhusu Bitcoin itumike kama fedha. Hapana.
Ndio.
Sisi tunachofanya ni kuhakikisha hizi activities zinapofanyika, kulinda watu wanaofanya, lakini wale wanapokuwa wanatengeneza faida wapate nini? Walipe kodi. Lakini hatumaanishi kwamba tunaipokea Bitcoin itumike.
Kwa faida tu ya walioingia sasa hivi katika kipindi, kimsingi hapa tunazungumzia uelewa wa masuala ya msingi kuhusu sarafu ya mtandao, sarafu za kidijitali hizi, uelewa wake na
Yeah. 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 Swala lingine ambalo hawa watu wa South Africa walisema ni kwamba option nyingine ni kutokufanya chochote, ambayo hiyo option nchi nyingi zimeopt. Sasa South Africa wanasema kutokufanya chochote haiwezekani kwa sababu tayari watu wanafanya na kuna hela nyingi sana zinapita huko.
Yaani huwezi kuacha kufanya chochote wakati chochote tayari kinaendelea.
Exactly. Kwa hiyo wao wakasuggest kwamba sasa tunachukua turegulate shughuli zinazohusiana na mambo na mitandao na hizi sarafu za kimtandao.
Unaziregulatije?
Kwa maana kudhibiti.
Unazidhibitije? Sio kama kudhibiti, na hizi kudhibiti wa Tanzania kama ni kuzuia.
Ehe.
Kuregulate ni kama vile kutoa mazingira mazuri, mwongozo mzuri kwamba jamani, katika kufanya hivi vitu fanya hivi hivi hivi, kodi italipwa hapa, kwa sababu kuna capital gain, ongezeko la mtaji ambao ndio unatakiwa ulipe kodi.
Mwongozo fulani hivi. Ndio.
Kwa hiyo serikali nyingi zinapofanya ni kwamba Bitcoin ikishaichukua kama Bitcoin au Ethereum au coin yoyote ambayo inatumika kama fedha, wanaiweka, wanaitem kama asset au security. Wakishaitem kama asset au security, hata nchi zilizopo zinaweza zikatumika. I mean, sheria zilizopo.
Ndio.
Ukishatem Bitcoin ni asset, kwa sababu ni asset kwa sababu gani? Mtu anaweza kaimiliki na ikapanda thamani na akapata fedha.
Sawa.
Lakini pia hii inaweza kutumika kama security kwa sababu mwisho wa siku watu wanaitrade, ikipanda nani, ikishuka kama forex fulani hivi.
Ndio.
Kwa hiyo serikali inachotakiwa kufanya ni kuangalia, je, hii miamala ya digital currency inafanyikiaga wapi? Ni kina nani wana control? Mtu anapokuambia kwamba hivi vitu havijulikani vilipo ni uongo, au tuseme ni kutokufahamu, kwa sababu huwezi ukafanya miamala ya digital currency bila kupitia sehemu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huwezi.
Lazima una platform.
Lazima pawepo na platform. Sasa hiyo platform ambayo sisi tunaita sasa service provider, hawa watu wameomba hata kwenye hii nchi, wameomba sana waje waweke hapa, wasaidie watu kuweza, wakishatengeneza hela kwenye mtandao wazilete hapa, wabadilishe na hela za Kitanzania.
Ndio.
Kwa sababu kumbuka kuna miamala aina mbili kwenye hizi digital currency.
Ndio.
Muamala wa kwanza ni cryptocurrency to cryptocurrency transaction.
Crypto, ndio.
Yaani una kwa fedha mtandao.
Fedha ya mtandao kwa fedha ya mtandao. Aha.
Nina Bitcoin nataka Ethereum. Nina Ethereum nataka Ripple. Au nina Ripple ninataka BUSD.
Ziko nyingine kina hako oko hako na maanza kina Jack Ma kina nani.
Ziko nyingi. Exactly. Ziko nyingi. Kwa hiyo ninapokuwa ninabadilisha fedha ya kidijitali na fedha ya kidijitali, mara nyingi tunatumia kwenye exchange. Hizi exchange zinajulikana, lakini kuna peer to peer wallet ambazo ndo nyingi zina operate hapa.
Ndio.
Hizi ni wallet za mataifa na mengi yako share pale, ambapo serikali ikiamua kufanya regulations, hawa watu ndio wanakuwa summoned. Jamani, sisi tunataka kuweza kuruhusu hizi activities zifanyike. Kwa hiyo ninyi ndio mnatakiwa mfate utaratibu huu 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 huu. Kwa watu wanakuja kutrade kwa amani kwa sababu wanajua serikali imeruhusu hizi activity.
Imeruhusu.
Hata kuna watu wengine wanatengeneza hela nyingi mkuu, wanakimbia hii nchi kwa sababu hakuna pa kuzitolea. Kwa sababu ukizitoa kwenye mtandao unakuta mwingine aliweka labda alinunua coin kadhaa labda za milioni 3. Mwisho wa siku amekaa miaka 4 zimekuwa milioni 200.
Ndio.
Sasa wewe hujawahi kuwa na hata milioni 1 benki, unaweza kaingiza milioni 200, watakwambia wewe unafanya money laundering ndani.
Tuliwahi kutaniana na rafiki yangu akasema yeye akaunti yake ikitokea inaingia milioni 5 tu, gavana benki kuu kule atashtuka imetoka wapi, kwa sababu haijawahi kuingia hata 100,000.
Unaona? Hajawahi exactly. Kwa hiyo BOT wakitambua watajua kwanza magnitude ya profit ikoje.
Lakini ilikuwa ni utani kuonyesha.
Wakishajua haviwashangazi, watajua okay. Sasa kuna wengine wanatengeneza hizo pesa, wanaenda zao South Africa, kwa sababu South Africa wao wanaruhusu.
Ndio.
Akiwaambia benki huu ndo mtaji wangu, hapa ndo niliingiza, hii hapo naiona, na hii ndo faida imepanda, umeiona yeye. Anatoa na wanamruhusu.
Sasa kodi, kuna swala la kodi hapa inakuwa imepotea, sio?
Kodi imepotea na uchumi umejengwa wa nchi nyingine.
Maanake hiyo kwa maana hiyo capital gains, yeah, kwa maana hiyo capital gain.
Exactly. Lakini kumbuka hizi pesa, we imagine nilichukua Tanzania shillings milioni 1 hapa Tanzania.
Yeah.
Nimewekeza huku kwenye mtandao, zimekuwa milioni 200. Nikiingiza kwenye nchi, sijaongeza mzunguko wa fedha kwenye nchi yangu.
Sana tu, sana tu, sana tu.
Na sio illegal. Kwa hiyo nchi inatakiwa itambue kwamba hizi activity jinsi ya kuziregulate, si huregulate Bitcoin au Ethereum, kwa sababu Bitcoin yenyewe iko kwenye anonymous platforms kwa sababu ya kiusalama wa huo mtandao.
Ndio.
Lakini ninapotaka hela za Kitanzania, ninapotaka dola, ninapotaka sijui randi za South Africa, mwisho wa siku utarudi tu kwenye banking system.
Utarudi kwenye benki.
Lakini tunakokwenda ndipo tutakuwa na pure crypto to crypto transaction. Kama hii El Salvador wameruhusu sasa hivi ni legal tender, maana yake wao wanasema unaweza kununua kahawa kwa Bitcoin au Ethereum, unaweza ukalipia ardhi, unaweza ukanunua nyumba kwa kutumia Bitcoin.
Ndio.
Wao wameruhusu. Sasa
Ambapo sasa kwa baadhi ya wadau wanavyosoma na wanavyojadilia nao wanaogopa kwamba benki kuu inapoteza, benki system inapoteza nguvu zake, lakini nawaambia katika hata masoko, if you can't beat them join them. Kama huwezi kushindana nao labda ungana nao.
Kuna ripoti nyingi zimeandikwa na Banks of International Settlement, BIS. BOT wanafahamu Kuna ripoti nyingi sana zinaandikwa kushauri mabenki kuu duniani yaanze kufuatilia kitu kinaitwa Central Bank Digital Currency, CBDC.
Ndio.
Andika hiyo CBDC. Unaona ni Central Bank Digital Currency.
Digital currency.
Hii ni token
Kwa maana ya kwamba kwa kweli ni sarafu ya kidijitali ya Benki Kuu.
yes, ya benki kuu ambayo ndio itakayotumika sasa kuweza kufanyika kama njia. Unaona, kwa mfano hizi hela tunazotumia kwenye benki CRDB, sio wapi wapi, mwisho wa siku si electronic money, tunapeana namba, ukitaka cash ndio unaenda benki.
Ndio. Ndio.
Sasa zile electronic number ndio wanasuggest ziwe CBDC ambazo zitakuwa zina run through blockchain ambayo ni unhackable. Kwa hiyo kuna research nyingi zinaendelea na wengine China muda wowote wana launch hiyo kitu.
Ndio.
Sasa look here, professor. China ukiingia leo, nenda hata kwenye mtandao au mtu yeyote anayetusikiliza andike Bitcoin in China, is it illegal or illegal? Utaambiwa China hawaruhusu kabisa activities za Bitcoin. Funny enough, mining farms duniani ziko China, mining farms zote ambapo ndio pa wana maintain network ya nani, 65% iko China.
Okay. Kule ambako makoini ndio yanazalishwa.
Mining pools kubwa ziko China, lakini ukiingia kwenye Google ukaandika kwamba Bitcoin unaambiwa hairuhusiwi. Sasa jiulize, kama hawaruhusu, kwa nini wanaruhusu activities zake zifanyikie China? Kwa hiyo kuna siasa kwenye haya mambo kwa mataifa ya nje ya kuhadaa mataifa ya Afrika kwamba hivi vitu havitakiwi, sio huko wao wanafanya. Ukiangalia ripoti ya 25 countries ambazo zimefanya trading nyingi za Bitcoin, ya kwanza ni Marekani, imefanya 4.4 billion USD. Ya pili ni China, imefanya almost 1 point something billion. Ukiangalia kwenye zile nchi 25 hakuna Afrika nchi hata hii.
Moja.
Lakini kwenye kukua kwa kasi kwa digital currency, Africa ni ya pili.
Kwa ule ukuaji, yeah.
Sub-Saharan Africa. Yes, kwenye ukuaji.
Nafikiri wakiongozwa kina Nigeria, kina Afrika Kusini hapo.
Yes, of course. South Africa, Nigeria, Kenya, Tanzania sometimes tunakuwa watano, wanne. Hatuko mbali. Lakini tuko mbali kwenye kutambua hizi activity. Kenya wameshatupita mbali, wameshaandaa task force, imeshaandika kuhusu kikosi kazi kwa ajili ya kuangalia hizi activity zote.
Kikosi kazi. Uganda pia wanacho, lakini yeah, sana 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 tu.
Uganda walifanya muda mrefu na kuna activity nyingi sana zinaendelea Uganda za mambo ya digital currency. Kwa hiyo cha msingi tusibeze, kwa sababu kuna wale ulikuwa unazungumza kwamba eti sijui huu mfumo una replace banking system. Hata ungegoma, ipo siku utaikimbiza hiyo teknolojia.
Ndio.
Yaani tulishaachwa unakimbia. Na ndio maana nimefurahia sana kauli ya rais wetu.
Ndio.
Ameona mbali kwamba jamani tusije tukabaki nyuma.
Ndio.
Na ni kweli hii teknolojia tukiembrace mapema, I'm telling you, hii nchi itatajirika. Kuna hela nyingi. Yaani leo wakisema watu wanao trade cryptocurrency wenye hizi exchange wanaruhusiwa kuseti hapa Tanzania, utaniambia uchumi wa Tanzania utakavyoboom.
Cryptos. Okay.
Na hivi vitu vinakuwa controlled kama alivyosema rais wa El Salvador alivyoulizwa, hey, sasa wewe unaruhusu haya mambo ya digital currency yatasupport mambo ya terrorism na money laundering? Akamwambia tatizo sio nini? Tatizo sio terrorism na money laundering.
Kwa maana kwamba issue sio ugaidi au utoroshaji wa fedha.
Issue sio ugaidi wa nani? Issue ni wale wanaofanya, sio digital currency.
Ndio.
Kwa sababu hata hizi pesa tulizonazo sasa hivi watu wanafanya ugaidi kwa kuzitumia.
Ndio kwenye lugha hiyo engineer huwa mnasema fix what is broken, fix what is broken.
Yeah.
Kama tatizo ni uhalifu, shughulikia uhalifu, usije ukashughulikia mfumo wa takwimu.
Exactly, sio mfumo. Kwa sababu unaukataje mfumo ambao huwezi kuuzuia? Hivi unaweza kujiuliza hicho profesa.
Ndio.
Tumesema bilioni 29 kwenye wallet moja Tanzania imetrade. Na ukiangalia ile report, ningekuwa tuna display graph ningekuonyesha. Muamala wa kwanza 2015 kupitia Local Bitcoin kwa wiki ilikuwa 37,500.
Okay.
2015 mwezi wa pili,
Ndio. Miaka kama 5 hivi tu imepita.
kama mitano imepita, ilikuwa 37,500.
500.
Leo hiyo ni kwa wiki.
Ndio.
Leo kwa wiki milioni 400 na.
Oish.
Haya, unaniambia hapo vinaongezeka vinapungua?
Jibu liko wazi na tunaelekea ukingoni, na tunaelekea ukingoni pia wa kipindi kwa leo.
Jibu liko wazi. Na tunaelekea wapi?
Tutakuwa na kipindi kinachojengea juu ya hiki kwa sababu mambo ni muhimu sana na uzuri. Unajua, kimsingi Mheshimiwa Rais akitoa Tamko kama lile ni vizuri wataalamu wanaofahamu wanao practice wakachangia kusudi hata watakaokwenda kutekeleza, kwa sababu Mheshimiwa Rais akishasema kinachofuata ni utekelezaji.
Yeah. Yes.
Angalau tunachosema tuwe informed, ya tuwe tunafahamu, tusiingie kichwa kichwa na vitu kama vile, lakini hakuna option ya kusubiri.
Yeah. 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 Hakuna option ya kusubiri.
Yeah.
Yani actually tumeshachelewa.
Sawa sawa, nashukuru sana engineer. Tutaunganisha tena kipindi kingine kwa kweli kifuate baada ya hiki, kwa sababu ni muhimu sana.
Asante.
Ndugu watazamaji, kipindi cha leo muhimu kabisa, muda kidogo, kimeletwa nami Prosper Ngowi, mtafiti, mshauri elekezi katika uchumi na biashara, Chuo Kikuu Mzumbe, na tumezungumzia uelewa kuhusu sarafu ya kidijitali, za kidijitali. Karibu tena next time.
Asante. Asante.
Asante sana, nashukuru.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.